Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Kasim Mustafa. Huku Waislamu kote ulimwenguni wanapoadhimisha sherehe ya Eidul Adha, niliweza kujumuika na baadhi ya Waislamu wa jiji hili la Nairobi na viongozi mbalimbali kutoka nyanja mbalimbali ya taifa hili. Ujumbe muhimu ni kwamba kuwasaidia wasiojiweza ndilo jukumu letu sote Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. I wish to take this opportunity to thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting us an opportunity to celebrate this Eid of Eid al-Adha, which is the greatest Eid. And this, as a tradition, Allah subhanahu wa ta'ala, after giving us a lot of ni'mah and bounties, normally give us also an opportunity to celebrate that bounties. The first 10 days of this month of Dhul Hijjah, so it's the best days in the year. Therefore, on the 10th day, the last day of that day, which is the 10th day, we also celebrate. This is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala, and we thank Allah subhanahu wa ta'ala. On this day, and then subsequently will be followed by almost 3 other days of Ayyam al-Tashriq for us to celebrate. These days are the days that we slaughter. It's a day that we eat and feast. I urge all the Muslims who are able not to celebrate only themselves, to rejoice and be happy, but extend also the hand of help to those brothers of ours who are not fortunate like us, those who are poor, to join us in that join us. Secondly, I wish to advise Muslims all over that in the event that we might celebrate maybe differently as seen maybe previously, then let us restrain each other, let us respect each other. That's a diversity of the opinions, is a historical thing. Therefore, I urge all the Muslims to be patient and to respect each other so that all of us we celebrate. Thank you so much. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, we have peace in our country. And without this peace, we wouldn't have been able to do any of our ibadat. With this, I wish to say Eid Mubarak to everybody. Peace be on you, whoever and wherever you are. May Allah bless you in everything that you do. A very, very happy Eid greeting to everybody in Kenya and all over the world from Ma'had Daawah organization. This is Munawar Ismail and my board member, our director, Brother Muhammad Sharif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dea kutoka Syokimau. Nataka kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. My name is Stalin Ali. Eid Mubarak, Eid Wanaksan to all my Muslim sisters and brothers.
My name is Anzal Ali. Eid Wanaksan, Eid Mubarak to all our Muslim brothers and sisters.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala who has made it possible for us to be here today. Yet again, we are approaching Eidul Adha. It is a holy period. We are in the last 10 days of Dhul Hijjah, and Alhamdulillah, some of our brothers and sisters have been lucky enough to be in the Holy Land today. They are doing their Hajj and their Umrah, and we pray that Allah accepts for them and also accept for us the ibadah that we are doing here. It's a period of reflection. This is the time that we are supposed to reflect on the basis of the ni'mah that Allah has given us. This includes the health we have and the wealth that Allah has given us. It's a time that we have to take into consideration the ones who are not as blessed as we are, the ones who are below us, and we treat them in a way that they are going to enjoy the Eid which is coming. It's a period that we are going to have, the Udhiyah period that we are going to slaughter. Let us spread it out as much as possible to make sure as many Muslims as possible are going to enjoy their Eid. Let us also not limit ourselves to Udhiyah. There are orphans, There are widows, there are old men, there are people who have not got the capacity to be able to earn for themselves. Let us also provide a lot of sadaqah, pay that actually they enjoy the Eid as much as any other Muslim. We send our greetings to all the Muslims in the world, and we send our greetings to the non-Muslims in the country, and also we should extend a hand of good neighborliness to the non-Muslims to know what Islam is. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum to all my Muslim brothers and sisters. I wish you all a happy Eid, and I request all of you to remove sadaqah in plenty so we can help all the needy and every other Muslims, our brothers and sisters who have problems, who are sick, inshallah, Allah to grant them shifa. And also giving greetings to all my family members, all my brothers, sisters, and every other Muslim in the whole entire world. Eid Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Rajab Kipkorir Sala kutoka Nandi, naibu imam Kapsabet Jamia Mosque, pia ni mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri katika sehemu ya North Rift. Ujumbe wangu mimi kwa Idi ni kuwatakia Waislamu wote katika nchi ya Kenya Eidul Adha ambayo itakuwa ni mubarak. Kila mtu akae kwa amani, wasaidie na wenzao, wakumbuke jirani zao, kwa sababu katika sherehe ya Idi wakati wowote ni wakati wa kufurahi, na unatakiwa ukiwa wewe unapofurahi hakikisha na jirani yako na rafiki yako na walio karibu na wewe wote wanafurahi. Wale walio wanyonge tuwakumbuke, wale walio madhaifu tuwakumbuke, tusiwe tukafurahi peke yetu tukasahau na wengine, kwa sababu yote tunayoyafanya hatutafuti fahari wala kujionesha uwezo wetu, badala yake tunataka kuonesha uchaji wetu kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba ana haja na damu yenu wala nyama, isipokuwa ana haja na uchamungu wenu katika nyoyo zenu. Kwa hivyo tunaposherekea tuwakumbuke na wale wanyonge, ili na wao wafurahi katika siku hii ya kubwa, siku ya Eid hii kubwa ambayo ni Eidul Adha. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweke salama mpaka atakapofikia wakati huo. Eidul Adha Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Hawa Abduba Wario na mimi ni mkahaji wa South B. Nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Waislamu wote makazini zangu wenye wako Isiolo nawatakia Eid Mubarak, na babangu pia ako South B namtakia Eid Mubarak.
Auzubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, I am Muslim. And my message is Allah is great. Allah is one. And all ibadah only Allah. And messenger of Prophet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Only Rasul and last one Rasul. And my message is Sadqa is important. सदका करने से इंसान की बलाएं, मुसीबतें सब दूर हो जाती हैं। अल्लाह वाहिद ला शरीक है, अल्लाह वाहिद ला शरीक है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर। All my Muslims families, all my Muslim brothers, sisters and my children's, happy happy Eid Mubarak, happy happy Eid Mubarak. मैं सबको अपनी तरफ से ईद मुबारक बोलती हूँ। मेरे तमाम बहन भाइयों को दिल से ईद मुबारक।
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Kwa majina naitwa Ustadh Hamza Habib, ni imam katika msikiti wa Makongeni katika eneo bunge la Kibra hapa Nairobi. Anasema mwenye kusema kwamba laisa al-idu liman labisa al-jadid walakinna al-eid liman khafa yawmul wa'id. Huyu mwenye kusema anasema kwamba Idi Si kwa yule atakayevaa mavazi mapya, bali Idi ni kwa yule atakayeogopa siku ya Kiyama. Ujumbe tu kwa Muislamu ambaye kwamba ataka kukubaliwa amali zake na ataka kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid, asiwe ni mwenye kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yanakuja kwa sababu ni wengi kati ya Waislamu wanaona ni siku za kusherekea. Naam, ni siku za kusherekea, lakini sherehe za Muislamu lazima ziwe na mipaka, na mipaka yake ni mtu asimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kile kichinjo chako ukisha kichinja, ili kipate baraka zaidi, ni mpaka uwe ni mwenye kuwapatia wasiojiweza pale katika jamii. Ni wengi kabisa ambao kwamba tunawajua hawajiwezi, mmoja asichinje kichinjo chake kisha akazitia tu kwenye mafriza pale zikawa zenye kukaa, wakati kuna watu ambao wana haja pale nje. Kama ilivyokuwa katika sunna, ni uchinje ugawanye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza iwe ni yako, sehemu ya pili utakuwa ni mwenye kuwapatia majirani, na sehemu ya tatu wapelekee wale ambao kwamba hawajiwezi, ili na wao wajihisi kwamba kabisa wako ndani ya siku ya Eid. Ujumbe wetu wa mwisho kabisa ni siku ya Eid, tusikoseni kuswali. Wengi kabisa tunasherehekea mpaka tukawacha kule kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa taufiki yake ndiye ametuafikia tukawa ni wenye kuiona siku hiyo tukufu kabisa, siku ya Eid. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusherehekea Eid yetu kwa njia ambayo kwamba ni nzuri, na atuepushe na madhambi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote nchini Eid al-Adha al-Mubarak. Siku hii ni siku tukufu sana. Inshallah tunaomba watu wafanye ibada ya udhiya ya kuchinja, na pia tunaomba vijana leo ni siku ya, itakuwa ni siku hiyo ya Eid, itakuwa ni siku ya kufanya takwa na kumcha Mwenyezi Mungu na kuongeza katika ibada, na sio siku ya kufanya maasi. Inshallah tunawatakieni nyote Eid Mubarak. Mwenyezi Mungu atutakabalie juhudi zetu zote katika siku hizi 10 na siku ya Arafa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ni Sheikh Hamis Salim Mongai, nawakilisha Council of Imam and Preachers of Kenya, baraza la maimamu na wahubiri nchini. Mimi ndio chairman Nyeri County na representative Mount Kenya Region. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa ya kuweza kutoa salamu zangu kwa Waislamu hapa kwetu nchini Kenya na dunia nzima inshallah. Salamu zangu ni za mwezi mtukufu, ni za Eidul Adha ambayo kwamba hivi karibuni inshallah tutakuwa ni wenye kuadhimisha, na ningeomba Waislamu, ndugu zangu ni Waislamu, huu ni mwito wa Mwenyezi Mungu kwamba hii wakati wa sherehe ni wakati wa kukumbukana kwa waliye nacho na ambaye kwamba hawana. Kwa hivyo ni wakati wetu, kile Mwenyezi Mungu atakaye kutujalia tuweze kukitoa, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwamba tutawakumbuka majirani wetu, tutawakumbuka wale ambao kwamba hawajiwezi na tutawakumbuka maskini. Mwenyezi Mungu atufanyie Idi yetu ikuwe ni Idi yenye kufana, na Mwenyezi Mungu atufanyie Idi yetu ni yenye kuleta mwongozo mwema katika hii nchi yetu tukufu ya Kenya.
To our Muslim brothers and sisters, we wish you Eidul Adha. I say Eid Mubarak to you all. We request you, we call you to visit Mama Fatuma as we are in this festive of Eidul Adha. You are all welcome. Eid.
Kwa majina Sheikh Abubakar Bini, mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri wa Dini ya Kiislamu kanda ya Rift Valley. Ujumbe wetu kwa Idi ni mmoja, kwa kuwa Idi hii ni Idi ya kuchinja, tungeliwaomba yoyote aliyebahatikiwa kuwa ana uwezo wa kulitekeleza hilo, basi tungeomba kwa unyenyekevu wajitolee. Kuna wengi wana mifugo hawana pesa, watoe wale wanyama, wachinje wale wanyama, wawasaidie wale wasiobahatikiwa. Itasaidia maskini kwa siku 4 hizo, moja ya Idi na tatu ya mtashiriki kujifurahisha.
Kwanza salamu zangu kwa Waislamu wote leo kama ni siku ya Idi, tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufikisha salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu zote.
Na tutaombea Waislamu wote mahali wako afya njema, usalama mema, na tunasema Eid Mubarak. Message yangu ya kwanza ni kusema Waislamu wasamehane. Kama uko na chuki na mwenzako, sameha mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakusamehe hata wewe. Ya pili ni siku ya kuchinja. Kwa hivyo Waislamu kama uko na uwezo insha Allahu, hiyo ni ibada ingine, tuchinje sisi zote. Alhamdulillah, tuangalie jirani zetu, mayatima, wale wa divorcee, wale hawajiwezi zote, insha Allah tuangalie kama sisi ni Waislamu, tusaidiane insha Allah. Hiyo ndio message yangu ya leo ya siku ya Eid, insha Allah iwafikie Waislamu wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taqabbal Allahu minkum inshallah salih al-a'mal. May God accept all the good deeds. And we are actually wishing for them peace, which we expect the government of Saudi is capable of giving their peace. And they might accept, Allah might accept their Hajj, and they come when they are clean like the day they were born. This is what we wish for them. And we wish them for them that they will be coming back happily from a spiritual perspective, social perspective, and at the same time come happy when their health is okay, and they come back to their community while they are safe. And that is what I actually wish for them. All the healthy aspects that somebody requires, may God, Allah subhanahu wa ta'ala, bestow upon them. That's what I wish for them. For the Eid, may first of all God may makes us reach the Eid. We don't know whether we are going to reach. Many left. So we are praying, let Allah make us reach the Eid day where we celebrate healthily, peacefully, and also where now this is Eidul Adha, slaughtering and we eat. I just tell them, please, don't look at yourself. What you are slaughtering, half of it is not three-quarter of it. Let it go to the poor. Let it go to those people who are your neighbors. And your neighbors from Islam, neighbor is up to 40 houses. Let it go to this one. Generosity should be seen at that time by supplying that time and showing that Muslims are generous in nature, the only people, without religion or race. Without religion or race. Be very careful to your Christian neighbors or your people who are there. Give them what you can give them so that they see you differently. It is not what you are slaughtering does not mean for Muslims only. That one expands to the whole society, neighbors near you, the village near you. You go to the slums and give slaughter for them, regardless of their religion. And so this is my message. Pass everything and let Allah subhanahu wa ta'ala make us people whom their deeds are going to be accepted by Allah. And let Allah give us Jannah, all of us. If we pass before that one, we pray Allah to give us. If we reach that day, happy day again, we expect Allah to make us happy in this year and the hereafter.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Omar Abdullah Abdi. I just want to share my greetings of Eidul Adha to all Muslims, brothers and sisters all over the world. I want to Allah to bless all of us in this auspicious occasion of Eidul Adha and grant us all our what we desire in our lives. And we will still pray for him for us to give us more of this kind of celebrations so that we can become more united as Muslims. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Sheikh Ramadhani Njuguna Supkim Embu. Tunazipeleka salamu zetu za Eidul Mubarak wa kullu amin kwa Waislamu wote wa Kenya na ulimwengu mzima, hususan katika huu msimu wa ibada tukufu ya Haji.
Watafaidi wale ambao.
I pass my Eid salam to my mom in Thika, my dad's in Marsabit, and my family at large. Eid Mubarak.